Tena nakusihi ulilinde penzi mwenzako nimenogewa, oitabani na hata nikiumwa wewe unanitibu wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulize maswali, baby nipe taratibu, huo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulize nono, kwako ntang'ang'ana, tang'ang'ana nawe, kwako ntang'ang'ana, tang'ang'ana
One more time, one more time.
Na kwako ntang'ang'ana, tang'ang'ana nawe, na kwako ntang'ang'ana, tang'ang'ana nawe.
Maliza kula wali mapenzi lako ni kali switi, mpaka tunafanana. Moyo wangu mimi hapa nishakupa wote wote, hata kama ukiwa mbali, kama tuko wote, akili yangu yani hapa na kuwaza muda wote, hata kama ukiwa mbali. Lako mapenzi yatakuja nitoe roho kama utaniacha. Yako mapenzi yanaikonga yangu.
Tajiri Ndaro, samahani kidogo niongee na wewe, sijaweka ufunguo wa gari mezani. Kafunguo mezani kidogo. Ndugu yangu,
Hivi una malengo gani baada ya miaka 10 mbele?
nilikuwa na mpango nichukue eneo kidogo la bahari niongee na serikali. Kwa hiyo na mpango nichukue portion ya bahari, eneo kidogo, ili niongee na serikali nifanye uwekezaji. Kwa hiyo nitakuwa naitwa TX Baharia.
Okay. Okay, yani au TX mvuvi. Nafikiri yes, kwa upande wangu mi nafikiri malengo yangu makubwa baada ya miaka 10 nataka pale bungeni Dodoma wanipishe na kazi napo.
Ningependa kujua kuhusu wewe pia.
Unajua kumshtukiza mtu ni ghafla ni vibaya. Yeah, nataka niwape miaka 10 wao washatafuta sehemu nyingine ya kufanyia mikutano.
Sasa sijajua kama
Ile eneo nataka nifanye nilime vibustani fulani hivi sijui.
Bosi Ndaro, sijajua kama utaweza kutimiza hilo, kwa sababu mimi baada ya miaka 10 mipango yangu ili eneo la Tanzania mnipishe wote.
Naam. Naam.
Sasa na bunge manake litakuwa chini yangu. Kwa hiyo mnipishe wote, msogee, nitawatafutia nchi muende mkaishi.
Yani
Hapa na mpango wa kufanya ufugaji, kwa hiyo nijiite TX mfugaji.
okay. Unafuga nchi nzima.
Nchi nzima hapa tia mifugo,
Lakini mimi nitabaki, wanaume wote si mbwa. Kwa hiyo huyo mbwa nahisi utamfuga pia.
nafuga wanyama wa aina zote.
Okay.
TX mfugaji.
Tusiongee sana ndugu TX. Hayo mipango yote mikakati unaweka utatimiza kweli kwa kihela gani?
Mimi kama TX Malengo nimefungua akaunti kutoka NBC, inaitwa akaunti ya Malengo.
Naam.
Hiyo akaunti ina sifa nyingi, kwa sababu kwanza, kabla ya miaka 10, miaka 10 ni mingi, ni kwa sisi matajiri wakubwa. Kwa kila mwezi kuna zawadi mtu anakuwa anajishindia, lakini kila baada ya miezi 4 mtu anajiokotea gari. Unajua maana ya kuokota?
Ina maana
Yaani unajishindia gari.
okay, ina maana unapokuwa umefungua tu akaunti ukawa unafanya hivyo, hii ni nafikiri hiyo si nini hizi kampeni, si ndio?
Kabisa. Sasa kingine naomba nikuambie, usije ukafungua akaunti ukaiacha hivyo hivyo.
Ni kampeni inafanyika sasa.
Maana kuna mtu unafungua akaunti unahisi tena akaunti inatakiwa itafute hela yenyewe. Hapana, fungua akaunti, weka chochote. Umeelewa? Weka hela kwenye akaunti ya Malengo.
Utajishindia gari baada ya miezi 4. Au ndo NBC. Baada ya miaka 10 utashindwa kuwa TX Malenga.
Kwa mwezi hamna chochote kile anachoshinda.
Watu wanajishindia majokofu,
Kwa Kiingereza wanaita friji.
friji.
Okay.
Ha?
Nafikiri sio peke yako. Mimi nimefungua akaunti ya mjasiriamali.
Kabisa.
Yes, ni kwa nini nimefungua hii akaunti? Ni kwa sababu ni akaunti ambayo ukishaifungua tu ukawa unaweka salio lako, unakuwa unaingia kwenye draw au nafasi ya kujishindia milioni 2 kila mwezi.
Ndio. Momo.
Kuna mtu anajishindia pale hela. Kwa hiyo nafikiri hizo zawadi nitakuwa nashinda zote sizitoi. Naziacha mle ndani. Nikishinda sitoi.
Ndo ukafanyia sasa uwekezaji bungeni.
Nikatoe bunge pale.
Sasa ndo nimesema cheza haraka hapa ndani ya hii miezi kadhaa. Sababu ndani ya miaka 10 Bongo ni yangu. TX Bongo.
Ndugu, hebu tukatafute hela.
Baada ya kutoka Dubai nimekuwa na machache nataka niongee na Watanzania siku ya leo. Huyu kwa majina anaitwa Leonardo Datus Butindi na mimi kwa majina naitwa Masatu Amon Ndaro. Mpaka mtu nafikia stage ya kutaja majina yangu ya asili na ukoo, ujue basi ni leo tuko serious, hatutaki mtu achekecheke
Kabisa.
Nakumbuka mwaka 2021 mwezi kama wa pili, ndo siku ambayo mimi nilienda Cheka Tu. Yaani ndo mwaka ambao mimi nilienda Cheka Tu mwezi wa pili. Lakini Mungu alivyo ajabu, siku ambayo mimi naenda kuomba nafasi Cheka Tu, ndo siku hiyo hiyo na Leonardo naye alikuwa anakuja pale Cheka Tu. Kwa hiyo tulifika kwa pamoja hiyo siku, nafikiri kitu kwa anakumbuka.
Chemistry.
Lakini mara baada ya kufika hiyo siku mimi nilifanya vizuri, nakumbuka siku hiyo na Leonardo akafanya vizuri. Nakumbuka siku hiyo tulioshana, tulikuwa watu wawili ambao nikaa mimi na yeye, wakatukubali sana, wakasema wajinga wanajua.
Na tulikuwa wajinga kweli.
Yes, ile kitu bana naweza kusema ndo ushikaji ulianzia pale, kwa sababu yani unajua ndege wawili walioruka pamoja, yani waliofanana wakaruka pamoja.
Alafu sisi Wajita, kwa ile bondi ilikuwa kama ilianzia kitambo eh.
Noma, yes. Kwa show ilivyokuwa nzuri pale, yani no, ilikuwa show ilikuwa ni kama rehearsal.
Yes.
Ilivyokuwa vizuri, tukaondoka pale sisi tunasalimiana, tubadilishana contact, ni mwanangu leo umetokea wapi? Ndio umekuja leo na mimi leo, kwa hiyo ikawa hivyo. Wakawa tukubali. Kwa hiyo urafiki ukaanzia pale, kwa sababu tumefanya kitu kizuri afu sisi wawili tu kwa siku hiyo. Baada ya hapo hatukuendelea na rehearsal sana kivi, kwa sababu tulisikia wanatangaza masuala ya comedy set, sisi tukawa tumechimba tukakausha kwanza tukasikilizia. Baada ya hapo ikaja nani sasa comedy search mikoani huko. Nikakubaliana na mwanangu wa hii swala sisi tuliingia tukashiriki, tukashauriana, mimi niende Mwanza, yeye aende Dodoma. Sisi wawili hata kwa ya juu hiyo kitu.
Dodoma. Hakuna mtu alikuwa anajua hili swala.
Na kitu ambacho hamkijui, material yangu mimi naenda kwa perform Mwanza na material naenda perform ya Dodoma. Kabla ya kwenda kwenye kushiriki, wiki moja before tulikuwa tunakaa naye.
Tuliyachakata.
Nakumbuka uliondoka kwako, si ndio? Ukaja ukawa unakaa kwangu, si ndio?
Yeah.
Alikuja kaa kwangu, yaani alifunga geto lake, hataki kulala kwake. Akaambia mwanangu, tunaweka kambi ya wiki moja tuandike material kwa ajili ya mashindano ya mikoani. Na kweli.
Yaani huyo anaenda Mwanza, najua anaenda kuperform nini, na mimi naenda Dodoma, jamaa najua vipi wapita nimewanyosha
And kwa ikawa ni ushikaji si, yaani nakwambia kitu ni real.
sana.
Yaani usione watu, yaani ikaenda hivyo. Baadaye akaanza Dodoma kama amepita, nikabaki mimi. Nakumbuka kipindi naenda mimi Mwanza na wasiana naye, mwanangu umepita, nikamwambia mimi tayari. Mwanangu nakuombea na ukapita. Kwa hiyo ikawa ni ushikaji ule serious, so akinafiki. Ndio na mimi nikaenda Mwanza nikapita, tukaja mpaka mjengoni mle, mpaka mashindano yale ya kwamba leo wanatoka hawa, wanatoka hawa. Tunashirikishana, wewe unaongea nini, mimi naongea hiki, wewe unaongea nini, vitu kama hivyo. Mpaka tunafika finali, tunaomba Mungu at least mimi nikiwa wa kwanza, yeye wa pili, yeye akiwa wa kwanza, mimi wa pili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa
Mungu akawa na plani nyingine, akasema huyu atakuwa wa kwanza kwenye mashindano haya, alafu mwenzako atakuwa wa kwanza kwenye mashindano mengine, the best comedy challenge.
Yes.
Yeah. Mungu ana plani zake.
Unakumbuka sana. Mungu ni wa ajabu. Kwenye mashindano Cheka Tu Comedy Search, huyu alikuwa wa kwanza, mimi nikawa mtu wa tano, akashinda hela. Yakaja mashindano mengine pia. Kwenye yale mashindano tena na mimi nikashinda, nikawa mtu wa kwanza. Kwa hiyo unakuja kuona
Mimi sikuwa mtu kabisa, nilitolewa mapema.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa Mungu alikuwa na plani yake. Kampa kwa wakati wake, akanipa kwa wakati wangu, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tuna hustle pamoja, tunapambana pamoja, kuna baadhi ya vitu tunafanya pamoja, tunashirikishana Hadi mambo ya kifamilia.
Cha kuongezea hapo, jamaa alivyoshinda Best Comedy Challenge ile ndio kipindi ambacho kamilioni kangu 10 kanaishaisha. Kwa ulinisevu sana kipindi kile.
Umeona?
Nilipitia mteseko wa kutosha. Watu hawezi kuelewa huo. Ulinisevu sana bwana wewe 50.
Hawezi kuelewa.
Yeah.
Kula hiyo, kula hiyo.
Kula hiyo.
Na mimi alivyoshindaga milioni 10 yake kwanza nilikuwa sina stress kwa sababu nilikuwa najua huyu aliyeshinda ni mwanangu na hela yake nitaila.
Kabisa.
Na ni kweli hela yake alinikatia kibunda changu akanipa, mwanangu, wewe ni mwanangu, tumepambana since day one mpaka siku ya leo. Kwa hiyo niwahakikishie tu, kwa nini tunaongea hivyo? Tunaongea kuonyesha kwamba show ya tarehe 8 ni kwa niaba ya sisi kama vijana ambao tumejipambania kwa muda mrefu, tumepata nafasi. Wamekaa watu wa Seven Media ambao ni Baba Levo na timu yake kwa ujumla, akasema hapana, kwa sababu ni vijana wanapambana na wana talent kubwa, lazima tuandalie show ya pamoja ambayo itawapa value na ambayo itawakusanyia watu wengi wa Tanzania wengi wajue tunafanyaje. Kwa hiyo ndio kama tunaweka tu masiala fulani kwamba kuna kaugomvi nini, lakini mimi na mwanangu hatuwezi kugombana na hakuna kinachoweza kutugombanisha sisi.
Hakuna ugomvi wowote. Haiwezekani. Kwanza hii ni show ya washindi.
Yes.
Mshindi wa Comedy Search na mshindi wa wameungana, amekuwa maushindi kama Chiko ushindi hivi.
Na mshindi wa the best comedy challenge. Yeah.
Hauna kupeleka mbali sana.
Hapo umeenda mbali sana.
Nimeenda mbali sana.
Sema kwenye Kiingereza pale. Yeah, tuache. Hivi 50 mara 50.
2500. Cha msingi Dubai umefika.
Ah, kumbe
Cha msingi ndio hicho.
cha msingi Dubai alikuwa ulizi mahesabu.
Kabisa, kabisa.
Dubai hawataki mahesabu ya mara. Sio, unanielewa?
Da.
Kwa hiyo jamani, tuwakaribishe tu siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi huu.
Mwezi wa 6.
Yes, tukutane pale, tutaandalia show kali sana. Nachotaka mimi muone performance yangu, muone performance ya Ronaldo, muone Roasting ya pamoja ile duo.
Performance yetu.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tutafanya pale kwenye stage.
Sana.
Yaani tunataka muenjoy mtakapokuja. Ndio maana show yetu imesindikizwa na wasanii kama Mark Voice, kuna mtu kama D Voice, yani ma voice voice tu yani.
Voice. Yami Kitovu, yani wengi sana.
Kuna Yami Kitovu Voice, yani unajua vitu fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa jinsi mlivyoipokea, na mimi nimependa sana kwa sababu nimejua maadui zangu ni kina nani. Sisi tulikuwa tugombani kweli.
Na mimi nimewatambua. Nimewatambua kwa kweli.
Tulikuwa tugombani kweli, lakini nimefanikiwa kuwajua maadui zangu wa kweli ni kina nani. Kuna muda nilikuwa nikimposti Leonardo kuhusu hesabu za mara, wanasema yani wewe hata uposti ni wewe hamna kitu.
Kwa ndugu zangu wa Kigoma niliowasema kwamba nyinyi mmetokea kwenye chimbuko, mnisamehe.
Yes.
Ni matani tu.
Matani.
Kama ukiona ni chimbuko sawa, ila ni matani.
Yes. Kabisa. Kocha kumalizia na kusema ni kwamba tarehe 8 mwezi huu usikose, chukua tiketi yako.
Mwezi wa 6, Jumamosi, Mlimani City.
Mle ndani hapo tukibao utamkuta mtu kama Nenga, akina Juti na Simba Lama na Simba Lama na Simba Lama Simba Dangote utakuwa ndani mle.
Nenga Kipala. Simba anakuwepo? Hatari sana.
Kwa hiyo usiplani kosa. Tunasindikizwa na comedian wenzetu ambao wanapenda tunachokifanya. Kuna mtu kama Mjeda atakuwepo, kuna mtu kama Konka, kuna mdada anaitwa Neila, mtu mbaya, kuna kichwa kikuu wanamuita Headmaster atakuwepo pale.
Yeah. Headmaster
Bana, mimi nipende kutoa shukrani kwa Seven Media kwa kuona kabisa kwamba comedy inahitaji kupewa nafasi, inahitaji kupewa angalizo, kupewa jicho kubwa na kuwekewa hela za kutosha.
kubwa.
Sisi tushawafuata Magic Builders kwambia tupeni wala situgawe.
Kupewa angalizo.
Hatushindani.
Kupewa angalizo.
Angalizo la
Angalizo ya kupewa jicho. Ise Kiswahili.
jicho tena.
Kiswahili. Oya, mje tarehe 8. Mje tarehe 8 ndugu zangu.
Hey, wait.